Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Karibu katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuwezesha kuletea darasa za aina mbalimbali zenye manufaa na kukupa mwongozo sahihi katika maisha yako. Leo nimependa kuwaleteni darasa ambalo nitawapa maelekezo namna ya kuweza kusafisha nyota au kunyanyua nyota ambayo iliyofifia au nyota ambayo haikupi manufaa katika maisha yako. Kwanza, ukikosa kuwa na nyota ambayo ni ng'aavu, nyota ambayo inayowaka, basi itatokea wewe kuchukiwa na watu, itatokea wewe kutopendwa na watu, itatokea wewe mambo yako mengi sana kuweza kurudi nyuma na kutokuendelea mbele kwa sababu ya nyota yako kuwa mbovu. Ndio maana watu wengi unaona wanakimbilia katika sekta na sehemu za aina mbalimbali kwa ajili ya kwenda kusafisha nyota. Nyota ndiyo msingi wa maisha ya mwanadamu. Nyota ndiyo kanuni ya maisha ya mwanadamu. Hivyo ya kupasa wewe ambaye unanisikiliza kwa muda huu, pambana kadri Mungu atakavyokujalia, uhakikishe kwamba nyota yako isiweze kurudi nyuma au kufifia, kwani nyota yako ikififia na mambo yako kwa hakika yataharibika. Siku zijazo Mungu akitupa afya na uhai, nitaweza kuleta ufafanuzi na mpangilio mzima wa nyota. Tutafahamu nini maana ya nyota, tutafahamu chanzo cha nyota na nini dhumuni la watu wengi au la sisi kuwa kila siku tunasikiliza nyota, nyota, nyota ni nini na ni kitu gani. Mungu akinifanyia wepesi, darasa hilo nitafanya maandalizi yake. Na kama kuna kitu chochote ambacho labda unahitaji kukifahamu au unahitaji darasa niweze kulitoa, basi waweza kuacha komenti yako hapo chini, darasa gani ambalo wewe unalopendekeza mimi niweze kulizungumzia. Lakini kwa siku ya leo Mungu amenipa fursa ya kuweza kuwaleteeni dawa ambazo ukizichanganya hizi dawa kwa wewe ambaye una matatizo ya nyota, kwa wewe ambaye una matatizo ya uvuto, hupendwi na watu, hupapatikiwi na watu, shughuli zako zimesimama, basi dawa hii ni moja ya dawa ambayo inaweza ikakufanya wewe upendwe na watu, uheshimike na watu, ukubalike katika jamii inayokuzunguka, na mambo yako yaliyorudi nyuma basi yaweze kusonga mbele na kuweza kusimama imara katika maisha yako kwa mafanikio. Dawa hizi ambazo mimi nitaanza kuorodheshea hapa au nitaanza kutajia hapa, ama hakika ni dawa ambazo ni mujarabu sana, na unaweza kufanya jitihada ya kila hali na mali ukaweza kuitafuta au ukaweza kuzitafuta hizi dawa katika maduka ya dawa za vifaa tiba vya asili au maduka ya dawa za asili. Dawa hizi unaweza kuzitafuta katika maduka ya dawa za asili, au kama wewe ni mtaalamu ambaye unaweza kutafuta dawa maporini au misituni kwa kwenda kuchimba mwenyewe, itakuwa ni aula, itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu dawa hizi zinakuwa zina miko na masharti mengi. Kwanza kabisa, katika swala la matumizi ya dawa, kitu cha kwanza kinachohitajika ni imani ndani ya nafsi yako. Hakikisha kwanza unatumia dawa hizi ukiwa na imani madhubuti, na si dawa tu kwamba dawa ndio inahitajika uwe na imani. Kila kitu kinahitajika mtu akifanze kwa imani madhubuti, kwa imani sahihi kwamba mimi nafanya hichi nikiwa na uhakika kwamba naweza nikafanikiwa. Hata unavyoenda katika nyumba za ibada, lazima uwe na imani madhubuti ya kile unachokiendea, kwamba naenda kumwabudia Mola wangu mie kwa imani madhubuti, kwamba ibada hii ninayofanya ama hakika Mwenyezi Mungu au ama hakika Mola wangu mimi, ama hakika Mungu wangu mimi anaweza kanikubalia ibada yangu. Kwa hiyo imani haiji tu katika tiba za asili, bimaana kwa katika matumizi ya kutumia dawa, isipokuwa imani inakuja kwa kila jambo. Lazima uwe na imani katika nafsi yako juu ya kila jambo, ndio waweza kufanikiwa.
Hata ukipanga safari ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi jitie imani kwamba Mungu atakusafirisha salama na utafika huko endako salama. Hii ndiyo siri ya mtu kuwa na imani katika nafsi yake, na ndiyo uchamungu wa mtu kuwa na imani katika nafsi yake. Kwa hiyo hapa au hii dawa au hizi dawa nitakazokuwa nimeziorodhesha hapa au nimekutajia hapa, basi kwanza yatakikana wewe uwe na imani madhubuti katika nafsi yako ili uweze kufanikisha jambo ambalo mimi nililokuelezea katika kusafisha nyota na kusafisha mwili dhidi ya kupambania maisha yako kuweza kuendelea mbele na kusonga mbele katika maendeleo. Dawa ambazo ninazokutajia hapa ni dawa ambazo hazipungui kama nne. Dawa ya kwanza kabisa, katafute dawa moja inaitwa Mosha Fedha. Dawa ya kwanza, katafute dawa moja ambayo inaitwa Muosha Fedha. Hii ni dawa ya kwanza kabisa ambayo inatakikana wewe uweze kuipata, aidha kwa kuichuma au kuweza kwenda kununua madukani, katika maduka ya dawa za asili au maduka ya dawa ya Kiarabu. Hii ni dawa ya kwanza. Dawa ya pili, katafute dawa ambayo inaitwa Nyota ya Jaha. Katafute dawa ya pili ambayo inaitwa Nyota ya Jaha. Hii ni dawa ambayo nenda katika maduka ya dawa za asili utaipata dawa hii. Hii Nyota ya Jaha ni asili ya miamba ambayo inatoka chini ya bahari. Kwa hiyo nenda katafute dawa hii ambayo inaitwa Nyota ya Jaha. Dawa ya tatu ambayo inatakiwa wewe uweze kuipata ni dawa moja inaitwa Tinginya. Hii dawa ina mithili ya rangi nyekundu kabisa iliyoiva, ndiyo ambayo inatakikana wewe uweze kuipata. Na dawa hii asili yake au chimbuko lake hasa hutokea Usukumani na Unyamwezini. Kwa hiyo tafuta dawa hii ambayo inaitwa Tinginya. Itafute mahala ambapo utakapoweza kujaliwa kuipata, basi uhakikishe kwamba dawa hii unakuwa nayo. Nimetaja dawa tatu kwa sasa hivi, bado dawa moja. Nimetaja kwanza, dawa ya kwanza kabisa, tafuta dawa moja inaitwa Mosha Fedha. Ukishapata dawa hii Mosha Fedha, tafuta na dawa nyingine ambayo inaitwa Nyota ya Jaha. Baada ya kupata Nyota ya Jaha, hakikisha sasa unapata dawa nyingine ya tatu ambayo inaitwa Tinginya. Baada ya kukamilisha hizi dawa tatu, tafuta mafuta ambayo yanaitwa miski nyeupe. Tafuta mafuta ambayo yanaitwa miski nyeupe. Dawa tatu pamoja na miski nyeupe. Hizi dawa utazichanganya kwa pamoja zikiwa zina mlingano sawa au zisiwe zina mlingano sawa, ili mradi dawa hizi ziwe ambazo nilizozitaja mimi hapa: Mosha Fedha, Tinginya pamoja na Nyota ya Jaha. Uhakikishe dawa hizi unazikusanya kwa pamoja, na baada ya kuwa umeshazikusanya kwa pamoja, basi uchukue na mafuta ya miski nyeupe. Maana miski zipo katika matabaka na rangi tofauti tofauti, lakini rangi ninazozitaja hapa mimi au rangi niliyoitaja hapa ni rangi ambayo ni miski nyeupe. Uhakikishe kwamba miski nyeupe unaipata, ndipo utakapochanganya na dawa zako hizi. Uhakikishe sasa hizi dawa tatu unachanganya pamoja na mafuta ya miski. Matumizi yake utatumia katika sampuli au katika njia mbili. Njia ya kwanza utatumia katika njia ambayo utakuwa unakoga kila siku asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Kwa wewe ambaye una mazingira mazuri ya kuoga njia panda, basi itakuwa ni vyema sana wewe kuweza kuogea njia panda. Au wewe ambaye una mazingira mazuri ya kuogea porini, labda uko nyumbani lakini jirani kuna mazingira kama kichaka kichaka au kama vile pori, basi waweza kuogea katika mazingira hayo, itakuwa ni vyema zaidi kuliko kuweza kuogea bafuni au chooni. Lakini kwa wewe ambaye mazingira huna mazingira ya pori wala huna mazingira mazuri ya kuogea njia panda, basi unaruhusiwa kuogea hata bafuni ambapo unapoishi. Oga asubuhi, oga jioni, kwa manuizi ya wewe kusafisha nyota na kunyanyua nyota, na wewe kuweza kupendwa na watu, kucheka na watu, kukubalika katika jamii inayokuzunguka. Vile vile waweza kuitumia sasa dawa hii hii tena ukaiweka katika mafuta yako ya kupakaa, ukawa unapaka kila unapohitajia kutoka katika shughuli zako au unapohitajia kwenda katika mizunguko yako. Ipake hii dawa, Ikiwa umeshaichanganya vizuri, iweke katika mafuta yako na uwe unajipaka mara kwa mara kwa ajili ya kunyanyua nyota na kutengeneza upendo katika jamii inayokuzunguka, na uweze kufanya manuizi ya mara kwa mara iwapo unapokuwa unatumia hii dawa. Ama hakika sikufichi ndugu yangu, hii dawa ni mujarabu na inatoa majibu sana, kwani mimi nishazungumza toka awali katika darasa zangu zilizopita. Dawa hizi mimi ninazozitoa hapa si dawa labda za kutamka tamka tu, isipokuwa ni dawa ambazo mimi mwenyewe binafsi ninazitumia katika kutibia watu na zinatoa majibu sahihi, ila napenda tu kuwapa manufaa watu kama sadaka yangu katika shughuli za kazi hizi. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu, chukua hii, usizembee wala usipuuze. Ama hakika dawa zinatoa majibu na zina majibu ya ajabu, na Mungu ana maajabu ya ajabu katika miti. Fanyia kazi katika hili ambalo mimi nimekufunza kwa siku ya leo. Kama utakuwa na swali au una jambo lolote ambalo wewe binafsi linalokutatiza, waweza kunitafuta na kunipigia simu kwa kutumia namba zangu za simu 07 14 92 70 98 au 07 54 85 25 96. Kwa leo mimi niishie hapa. Zingatia yale ambayo niliyokuambia, na wewe kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel ya Dimmo TV, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Kama una ndugu, jamaa, rafiki, nao waalike waweze kuja kunufaika katika darasa letu hili. Wabillahi tawfiqi wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.